Ni miaka 6 sasa imepita tangu nibahatike kupata ndoa yangu na mume wangu kipenzi. Maisha yalikuwa tofauti sana na nilivyotarajia. Niliwahi kusikia kuwa mwanamke anapoolewa basi atamtumikia mwanaume wake kila siku kitandani, labda itokee dharura za ugonjwa au safari. Safari yangu ya mateso ilianza siku tulipofunga pingu za maisha na mume wangu Jimmy. Ni mwanaume mtanashati, ana pesa, ana maisha mazuri sana na anamiliki biashara tofauti hapa mjini. Isipokuwa hakuwa na uwezo wa kuniingilia kimwili, na hali hii niligundua kwenye usiku wetu wa ndoa. Na kibaya zaidi, sikuwahi kukutana naye kimwili wakati wote wa mahusiano, kwa sababu ya kutunza heshima yangu na usichana wangu ili tu Jimmy anioe. Nakumbuka usiku ule wa honeymoon nilijawa na hofu sana, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kukutana na mwanaume wangu Jimmy kimwili. Ila Jimmy hakunifanya chochote na wala hakuwa na shauku na mimi. Alilala fofofo. Nilijitahidi kumwamsha ili tuchombezane, lakini sikuweza kufanikiwa. Nikajua ni uchovu wa sherehe, nikamwacha apumzike. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, kama wanavyosema makungwi, niliingia vitani ili kumchokoza mume wangu. Ila cha ajabu, Jimmy alinisukuma na kunifokea niache usumbufu, na yeye hana haja ya haya mambo. Nilishikwa na kigugumizi nikizani ni utani baina ya wapenzi. Nikamshika tena kutaka haki yangu, ila Jimmy alinikaba koo na kuniambia, usiniharibie maisha yangu, nitakuja kukuua ukiendelea hivi. Sikuwa na cha kufanya, nikabaki kumtizama huku machozi yakibubujika mashavuni mwangu. Hakuwa hata na muda wa kunifuta machozi. Ndo kwanza alizidi kunipa onyo kuwa ole wako umwambie mtu hiki kilichotokea. Basi tukarudi nyumbani ambako aliandaa kwa ajili ya kuishi mimi na yeye. Nyumba ilikuwa kubwa sana kiasi ambacho ningeweza kupotea. Kulikuwa na kila kitu kwenye hiyo nyumba. Tukalala kwa usiku ule, ndipo akaanza kunipa masharti ya kuishi na yeye kwenye hiyo nyumba yake. Kwanza alirudia kusisitiza nifunge mdomo wangu kwa chochote nitakachokiona au kusikia. Nisifungue mdomo wangu kumwambia mtu kwa maana nitamharibia maisha yake. Nilimuelewa kuwa nisiwaambie watu kuhusu hali yake ya kutoniingilia, yani nitunze siri ya mume wangu kama ambavyo makungwi walinifunda. Kumbe ilikuwa tofauti. Siku moja Jimmy alipata homa ya ghafla usiku. Sikuweza kumpeleka hospitalini sababu kuendesha gari sijui, na hakutaka nisogelee karibu magari yake. Basi nikapiga namba za dharura katika hospitali fulani ili niweze kupata msaada wa gari la wagonjwa. Kwa maana mume wangu hakutaka mambo yake yajulikane kwa ndugu zake wala ndugu zangu. Nilitoa maelezo kwa wahudumu wa lile gari ili wafike nyumbani. Ila cha ajabu wale wahudumu wakasema huo mtaa ni wa makaburini na huko hakuna nyumba za watu, hatuwezi kufika huko. Ukiangalia huu ni usiku mkubwa. Niliwafokea kwa matusi maana hali ya Jimmy haikuwa nzuri na nilihitaji msaada wa haraka ili niweze kumsaidia mume wangu. Hivyo hawakupokea tena simu zangu. Mwisho wakanibloku kabisa. Niliamua kutoka nje ili nione kama naweza kupiga yowe za kupata msaada. Ile nafika mlangoni tu, Jimmy akapiga chafya na kuniambia nimpeleke chumba namba 5, kisha nimuache hapo hapo mlangoni, mimi nirudi chumbani kwangu na nisitoke nje na wala nisijisumbue kutafuta msaada. Basi nikafanya hivyo kama alivyotaka. Ila nikataka kujua kwa kina kwa nini nimwache hapo mlangoni, kuna kitu gani ambacho ananificha. Nilipofika mlangoni nikamsikia mume wangu akifurahia tendo na mwanamke mwingine, tena kwa vicheko vya furaha. Nikarudi chumbani kwangu huku nikitafakari, ni mwanamke gani huyo anayeweza kumpa furaha Jimmy, na kwa nini kwangu hawezi kuniingilia?
Na alitumia gharama nyingi sana kunipata mimi na alifanya kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Nilifikiri kuwa atahitaji auone mwili wangu au afidie kile ambacho amekigharamia. Basi nikajifanya kama sijui chochote. Baada ya dakika chache mume wangu alirudi chumbani na mimi nikajifanya nimelala, ila huku namchungulia. Huwezi amini, Jimmy alirudi mzima tofauti na yule wa mwanzo. Sikumwambia chochote hata kile ambacho nilijibiwa na wale wahudumu wa lile gari la wagonjwa. Ila nikabaki kuunganisha matukio yote ili nipate jibu. Nilisubiri Jimmy atoke kwenda kwenye mihangaiko yake ili niingie kwenye kile chumba. Basi asubuhi yake aliniaga kuwa anatoka kwenda kuangalia biashara zake. Nikasema huu ndo muda sahihi wa kwenda kwenye kile chumba nikaangalia ni kitu gani ambacho Jimmy anakificha. Nikasogea mpaka kwenye ule mlango na kushika kitasa. Ila huwezi amini, muda huo huo alirudi na kuniambia, ukisababisha mali zangu zipotee, nitakuua. Unatafuta nini huko? Kwani huridhiki na maisha ninayokupa? Nimekufanyia kila kitu unachokitaka. Bado unanifatafata kwenye mambo yangu. Kwenye hiko chumba unataka kujua nini? Kuna kitu chochote ambacho ulikisahau? Sikuwa na la kumjibu ila ni kuomba samahani. Nikamwomba samahani mume wangu kwa hiki ambacho nimekifanya. Nilipitiwa tu na kutaka kujua kwa nini usiku uliingia huku. Alinijibu hayakuhusu. Tena rudi chumbani kwako ukatulie. Nikamwambia basi naomba niende nyumbani ili nikaone ndugu zangu. Maana tangu umenichukua sijawahi kurudi tena nyumbani na haukutaka ndugu zangu waje waone ninapoishi. Alichonijibu ni kuniambia ndugu zako wanajua umeshakufa na tayari wameshakuzika. Hivyo huna pa kwenda zaidi ya kukaa hapa hapa utulie na kufuata kile ambacho nilichokuambia. Nililia sana na kushikwa na hasira kwa maana nilijua Jimmy ana maneno ya karaha na hivyo ananipa haya maneno ili nipate kukaa chini na kutulia na kufuata kile ambacho anakihitaji. Sikuwa na namna bali ni kufanya hivyo ambavyo yeye anataka. Kila mtu niliyejaribu kumtafuta kwenye simu yake basi iliita kwa namba za Jimmy. Yaani hata nikipiga simu nyumbani, nikimpigia mama, nikiwapigia wadogo zangu, namba zote zinaita kwenye namba ya Jimmy. Sikujua ni kitu gani ambacho amekifanya ili kufuatilia mawasiliano yangu. Akaniambia chochote unachokifanya, jua nakijua na utaenda walikoenda wenzako. Nikaanza kumlalamikia. Toka unioe hata siku moja hujawahi kuniingilia mimi mke wako. Hujawahi kunipa uhuru mimi mke wako. Hujawahi kutaka nijuane na ndugu zangu tena. Hujawahi kutaka kunikutanisha na ndugu zako kwa mara nyingine tena. Na cha ajabu hutaki hata mtu yoyote afike hapa nyumbani. Akaniambia ukifa utafurahia sana tendo na mimi. Sikujua ni nini ambacho anakimaanisha. Nikamuuliza Jimmy, unamaanisha nini kuniambia kauli kama hiyo? Akaniambia si unataka sana kujua mambo yangu? Sasa ni hivi. Hii nyumba ni makaburi, ila huwezi kuona kwa sababu wewe ni mpumbavu. Na hizi mali unazoziona zote wake zangu ndo wamezileta. Nikamuuliza, si ulisema mimi mke wako wa kwanza na haukuwahi kuoa wala kuwa na familia? Akacheka sana na kuniambia, huwa mnaonaga rahisi sana mwanaume kuwa na pesa. Huwa mnaona maisha ni marahisi sana kwa kuona mwanaume anakufanyia kila kitu kwenye maisha yako. Wakati mwingine mnaona kama pesa zimeletwa na upepo, basi uokote unavyotaka. Sasa ulitaka ndoa, nimekupa maisha ya ndoa, nimekupa maisha mazuri, nimekupa jumba zuri kama hili, nimekupa sehemu nzuri ya kulala. Na mimi ninachokitaka kwako lazima utanipa wakati ukifika. Akanishika mkono kwa nguvu na kunipeleka kwenye kile chumba nilichokuwa nataka kufungua. Akaniambia, si ulikuwa unataka kujua mambo ya hiki chumba? Si unataka kuingia ndani ya hiki chumba? Basi ingia. Nikawa namgomea. Alinisukuma ndani na kufunga mlango kwenye hiko chumba. Sikuona chochote cha ajabu zaidi ya kuona kitanda kilichotandikwa vizuri na kupangwa vizuri kama vyumba vingine ambavyo vimepangwa.
Akaniambia, umeona nini ulichokuwa unataka kukiona ambacho hujawahi kukiona? Nikamwambia nilitaka kujua kwa nini uliniambia nisiingie kwenye hiki chumba, nikakusubirie chumbani kwangu. Akaniambia muda ukifika utaelewa kwa nini mimi nakwambia usiingie kwenye hiki chumba na utanishukuru. Nikajua ni maneno yake tu ya kila siku anayonipaga. Hataki nimfuatilie, ndio maana akawa ananitisha. Hataki nijue kama ana mchepuko ambaye nilimsikia akimfurahisha usiku ule ambao Jimmy alizidiwa.